Haleluya. Tupo pamoja jamani. Jana tuliangalia haya mambo ya hawa watu. Sasa ukiangalia wakati injili sasa inakuja, waliotuletea injili walitenganisha vitu. Wakasema kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya duniani. Na walisisitiza sana kwamba usiwatumikie mabwana wangapi? Wawili. Ule mstari si mnaujua? Mungu na nini? Na mali. Kwa hiyo ndio maana wachungaji wengine, nilikuwa naongea na mchungaji juzi mmoja hivi, akaniambia muumini wake alijisikia kuitwa na Mungu. Alivyoitwa na Mungu akamfuata. Anafanya kazi, akamwambia sasa Bwana, nasikia wito ni mkubwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, inabidi niwekee mikono, nijiandae kuacha kazi, sasa niende nikamtumikie Yesu. Nitapata kiwanja. Yule mchungaji wake kiongozi akamwambia acha ujinga. Nani akakwambia ache kazi? Hii ilitumaliza sana. Hakuna hata sehemu moja imesema ukiitwa na Mungu uache kazi automatically. Kama Mungu ndo amekwambia uache, sawa. Lakini sio eti ukiitwa tu mtumishi wa Mungu eti automatically unaacha kazi. Inategemea unafanya kazi gani. Na injili hizi ambazo tunaanza, unafyeka msitu wewe na mke wako na watoto wawili. Ndio hiyo watu wanaenda anasali wiki moja anakimbia, maisha magumu. Bwana tusaidie. Sasa dhana hiyo hiyo ndio inasababisha mpaka kanisani wanasiasa hakuna. Ukijiunga tu na siasa unaambiwa hayo mambo ya duniani. Kwa hiyo injili tuliletewa imegawanywa. Niliwahi kufuatilia kwenye mtandao ukoloni uliathirije Ukristo. Kumbe wakoloni ndio walileta Ukristo. Sisi tuliletewa injili na wakoloni. Na ndio maana kina Vasco da Gama walikuwa ni missionaries, si ndio? Walikuwa ni wamishonari, lakini walikuwa wanakuja kufanya exploration of Africa. Wanajifanya ni wamishonari huku wanachunguza. Bwana Yesu atusaidie. Na walipofika huku walitumia neno la Mungu kutuhadaa. Kwa hiyo watu wanawapa neno la Mungu, Yesu anaokoa, ni kweli tunampata Yesu. Alafu anawaambia lakini unapomtumikia Mungu, usitumikie mabwana wangapi? Wawili. Kwa hiyo mali mtumikie Yesu tu, mali aje. Ile tabia ile imetuathiri mpaka leo. Yaani mada ukiiweka kwenye mtandao leo, je, mchungaji anaruhusiwa kufanya kazi au anani? Akishamtumikia Mungu basi amtumikie Mungu. Ai, utaoshangaa. Huwezi ukatumika ukafanya kazi huku umeitwa na Bwana. Lazima uwe full time. Sasa kufanya kazi jamani, kuna aina nyingi za kazi. Sio lazima ushinde huko. Mtu anaweza akawa na investments zake, anajenga nyumba za kupangisha, na hizo eti hawataki. Imradi uwe na muda wa kumtumikia nani? Mungu. Sasa unapiga kazi, kazi zingine siku hizi unafanya kwenye kompyuta huko nyumbani, unapiga kazi masaa 5 umemaliza. Haya, kama mchungaji anafanya forex trading ambayo unaingia unafungua trade kwa wiki moja labda mbili, alafu unaendelea nayo hiyo hawataki au? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hii ndio ilituua, kwamba kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya dunia, wakayatenga. Kwa hiyo mambo ya Mungu ikawa ni nguvu ya injili, maombi, ibada, kutoa, ushirika na uinjilisti. Haya ndio tunakita nayo. Tukija huko biashara, serikali, vyombo vya habari, familia, sanaa, elimu, walikuwa hawataki. Ndio maana Wakristo wa zamani, wazee, ukisikia injili yao alafu kaangalia na dunia ya sasa hivi haviendani kabisa. Lakini sio kwamba wanatenda dhambi, lakini kizazi chao kinafanyaje? Inapita. Injili unakuta ni kali. Yaani da, unaweza ukafikiri mbinguni huendi. Na kiongozi yeyote hapa akisema anataka anakuwa agombea ubunge, mtumishi wa Bwana anataka kuwa mbunge. Ukisali kwa wachungaji wale wanakuambia hiyo, sichanganye siasa na neno la Mungu. Daudi alikuwa mwanasiasa. Au hamjui? Huwezi kuwa mfalme wala sio mwanasiasa, haiwezekani. Alikuwa mwanasiasa. Bwana atusaidie.
Leo kuigiza sanaa, Kristo akitoka hapa anataka kuigiza, mnasema amepotoka. Tukaigize jinsi ya watu kuokoka, kwani lazima uigize bongo nini ile mnaita bongo movie? Sim create drama ya kuhakikisha watu wakiangalia wanaokoka, kwa sababu tusipofanya hivyo haya yanatucontrol. Alafu angalia sasa ilivyo ya ajabu, huwezi ukafanya haya mambo bila haya. Unaweza ukapiga injili kwa nguvu bila hela. Hapa tu tumekaa, kwani tulipiga maombi jengo likashuka? Haya, tunataka kujenga gorofa hapa, tupige maombi basi jengo lishuke. Hakuna, tunakamwana sisi, hela zenyewe ndo zile za madafu, tunachanga changa vidogo vidogo, lakini kufanya biashara kubwa hatufanyi. Kila mtu tukichunguza biashara tunazozifanya ni ndogo ndogo tu. Hivi kwa nini? Nani alituambia sisi tunafanya biashara ndogo ndogo? Hata ukikuta mtu amesoma na ana degree ile yuko imradi tu yuko Pentecost, kama vile tumelogwa. Unakuta mawazo yake, nataka nifungue genge kubwa ana degree. Haya, sawa, kufungua genge sio issue. Baada ya genge utafanya nini? Inalipa, angalau utalipa kodi nini, yani yale yale. Hakuna mtu anawaza mambo makubwa kwamba ipo siku nataka nifungue kituo. Unajua ukisema siku moja nitafungua kituo cha afya, hata kama huna hela, akili inanasa na mtazamo wako unakuwa wa hivyo. Sijui tunaelewana. Lakini kila siku nasema tafungua nyanya, tafungua vidagaa, na akili yako inaporomoka inakuwa dagaa dagaa. Halafu na marafiki unaokutana nao ni wale wale wa kufungua dagaa. Mimi nakwambia, lakini ukianza kuwaza mambo makubwa utashangaa unakutana na watu ili wakwambie bwana, kufanya hiki inabidi 1 2 3. Ndio maana Biblia inasema mtu atakula matunda ya midomo. Usije ukasema hata kidogo, mimi bwana hali ngumu, kwa hiyo hata nikipata cha kushikisha shikisha. Unakuta mtu amemaliza kaza, nikipata hata tempo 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 hivi, pata hata laki mbili laki mbili. Yaani ukisema hivyo kila kazi utakayopata utakuta mshahara ni 100,000, 200,000. Kwa sababu ukitaka hata kuajiriwa lazima uangalie future yako. Kama unataka kuwa mwanasiasa lazima utafute kazi kwenye mambo ya siasa siasa ili ujifunze. Kama unataka kuwa daktari kumiliki hospitali, basi fanya kazi kwenye hospitali ili uone ujifunze nini zile process. Sasa wewe Mungu amekuitia labda unapenda kuwa mwandishi wa habari. Kumbukeni wapendwa, unaona haya yaliyoko, hii ni huduma ya Mungu 100%. Ukiwa serikalini na Mungu amekuitia huko, maana yake wewe unamtumikia Mungu. Watu wanatakiwa wamuone Mungu huko ulipo. Kama unafanya biashara, watu wamuone Mungu. Usifanye biashara za dhuluma. Kama unataka kufanya mambo ya elimu, unataka kuwa profesa, lazima ukafanye changes. Bwana tusaidie. Sasa mambo ya Mungu kushoto, ya dunia. Saizi wachungaji wameshtuka. Bora mchungaji wetu alianza zamani. Kwa sasa ni hali ngumu. Huu ni mfumo mwingiliano. Huu wa kwanza ulikuwa mfumo mgawanyiko. Unatutesa mpaka leo bado. Na mambo ya familia watu walikuwa hawakazanii sana. Yaani siku za nyuma hii tunakuta watu wanafundisha mambo ya familia. Hamna. Ukisema vijana njoni kwenye nani ya mahusiano, mchungaji anasema mtawachochea. Hii kwani ni mbuzi? Watu usiposema wanajua tu. Kwani nani anafundisha na watu jinsi ya kuzaa? Mnajifunza huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo hata tusipowafundisha wanajua tu. Kwa bora kuwafundisha ili wajue namna ya kufanya kuepuka haya mambo. Kwa hiyo vijana siku hizi ukifundisha hawataki. Walikuwa hawataki. Ndio unakuta juzi mwimbaji simeona amekufa. Pigwa mateke anavumilia. Pigwa la tumbo. Jamani hilo lishapotoka. Biblia inaruhusu kabisa kutengana na mume wako kwa muda. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 sio ngapi. Mnatengana kwa muda, mashetani akipungua unarudi. Bwana tusaidie. Baadaye waliendelea kanisa angalau likaanza kugusia gusia mambo ya familia na kusisitiza watu wasome. Lakini biashara kwenda serikalini umeokoka, dhambi, utajichafua.
Alafu huku ndo tunawaomba hawa jamaa watusaidie. Ongeeni huko bwana. Sasa walioko kule ni waovu. Alafu sisi tunataka mambo yetu yaende. Waovu watatusaidiaje mambo yetu? Bwana tusaidie. Kwa mambo ya dunia angalau wakachukua kafamilia kidogo na wakawa wanafundisha fundisha. Vyombo vya habari majanga, serikali hatutaki kwenda, biashara kubwa ushetani, hela nyingi zinaleta mapepo. Sanaa ndo kabisa unaigiza. Hapo mbaya sasa. Hatutaki waigize. Ila kila siku tunamwangalia Joti. Sasa unajiuliza, yaani wanaoigiza hatuwataki. Kuigiza hatutaki, ila wanaoigiza tunaangalia. Very tricky. Sasa maeneo ya ushawishi wa kanisa. Ukiangalia mchoro huu, kanisa linatakiwa liwe ni nyumba ya kijani. Maana yake kila kitu kitoke wapi? Kila kitu kitoke kanisani. Vyombo vya habari. Mimi sasa hivi sisi tunaunda saa hizi vyombo vya habari mdogo mdogo. Mwezi ujao tunafungua redio ya mtandaoni. Na tumeweka nyimbo tu sasa hizi, tunaona watu Canada wanaangalia, Amerika wanasikiliza, Kenya na Tanzania. Hatujaanza vipindi, na vipindi tunatengeneza. Tukianza itakuwa vizuri. Tukimaliza redio tunaenda kwenye TV mdogo mdogo. Tutateka kila sehemu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo serikali, biashara, elimu lazima vyote viathiriwe na kanisa. Na mwisho wa siku mambo yote yanageuka kwa nani? Ya Mungu. Tunahitaji serikali kuhubiri Injili, tunahitaji vyombo vya habari kuhubiri Injili, tunahitaji sanaa kuhubiri Injili, tunahitaji familia kuhubiri Injili, tunahitaji elimu kuhubiri Injili, tunahitaji biashara. Yes. Vyote hivi tunavihitaji. Sio hivi tu. Na ndio maana tukija kanisani humu ndani tunaimba, tukitoka nje kufanya biashara Mungu hayumo. Kwa sababu gani? Tulitenganishiwa. Usifikiri hivi vitu vimejileta hivi. Hivi vilichongwa hivi. Plant. Nakumbuka tulivyosoma jana wale jamaa. Wale Illuminati walishindwa kutoa kanisa, wakaingiza mautaratibu yao sasa ili tuwe dhaifu. Kwa sababu Mkristo aliyeokoka, nawaambieni ukweli, ukikamata business lazima utafanikiwa tu. Kwa sababu biashara yoyote inajengwa na misingi ya haki. Ukiwa mwongo mwongo, mjanja mjanja, wateja wanakukimbia kwa sababu watakuja wajue kwamba unawaibia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Umewapa kazi wengi tu. Ukichukua Muislamu mwaminifu, ukimpa mlokole swaga nyingi, uongo uongo. Alafu akitoka hapo, nawahi kanisani. Hivi kanisani unakuja kufanya nini? Kazi ufanye. Halafu nawahi kanisani kufanya mambo gani sasa? Uvivu warokole. Na hii taifa hili nawaambia. Kuna nchi moja ilikuwa sijui ni Abu Dhabi, jamaa alisema don't worry, there is no Christians here, so put your bag anywhere. Yaani msio na wasiwasi, hapa hamna Wakristo. Kwa hiyo weka begi kokote. Unajua maana yake? Wakristo ndio wezi. Wanatutukana hivi. Na ni kweli, unajua wenzetu wale wametengenezewa imani ya uoga. Sawa? Unajua kwa nini Paulo alisema kwamba je, kwa kuwa neema ipo ndio tutende dhambi? Akasema la hasha. Kama tulisha Kristo aishafia dhambi, kwa nini tuendelee kutenda dhambi? Sasa mimi naambia ile swali la Paulo, sisi ni kinyume chake. Yaani neema hii aliyotupa Yesu imetuharibu. Neema ni nzuri kweli ukiielewa, yani maisha yananyoka. Lakini usipoielewa, yani bora mpagani. Mimi nawaambia Waislamu wanaambizana kwa ukali. Wakali. Unakuta mtu ana hofu. Yaani ni uaminifu kweli. Mimi nimedili na Wakristo, unampa kazi Mkristo anaiba. Halafu anakuja na kuangalia hivi machoni kabisa anasema mimi sijaiba. Mimi nakwambia Muislamu kimpa kazi yake anapiga vizuri kabisa kwa uaminifu na anaheshimu. Mrokole akishajua ni mrokole ndio umeisha kabisa. Yaani bora sijui wewe umeokoka. Anakuibia hapa anakuambia Bwana sifiwe. Nchi hii imerudishwa nyuma na warokole. Hatufanyi kazi. Tunaomba sana. Alafu Tukiomba eti tunaomba, hatuombi eti Bwana badilisha taifa hili, tunaombea mahitaji. Bwana nitokee. Akutokea wapi ufanye kazi? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Leo sifundishi sasa, nataka tuulizane maswali. Sasa nimekuwa nikiwafundisha kuhusu njia itakayokufanya wewe uweze kufanikiwa. Tukaangalia kwenye ufalme wa Mungu kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine unafanya. Kwa hiyo tuliangalia namna ya kutafuta ufalme na baadaye tukaangalia haki yake, maana yake nini? Ni kuwa kufuata utaratibu wa mamlaka, sheria na mipangilio ya ufalme, kuto kujichanganya changanya. Ukishaweza hayo mawili, sasa kwenye ufalme Mungu hawezi kukufanikisha kama haujajua kusudi lako. Hakuna mtu hapa amezaliwa kwa hasara, yaani aliletwa hapa duniani hana kazi, hayupo. Ukiona ulizaliwa tu kuna kitu ulitakiwa ufanye. Dunia hii ina mambo mengi, lakini unakuta Mkristo amekaa kanisani anasema mimi sioni cha kufanya, nipo tu. Anaendelea kumlilia Yesu. Unamlilia Yesu kanisani. Kusudi la Mungu la awali ilikuwa ni kumwezesha mwanadamu kuitawala dunia, lakini unaitawala kwa msaada wa nani? Wake. Na ili mtu aishi maisha mazuri ya ushindi na mafanikio, halafu awe chombo kizuri cha kufanya kumwabudu Mungu. Hajawahi kumdai mtu amwabudu kama haja recognize faida kwa Mungu wake. Ndio maana Mungu alikuwa akimwambia, ukisoma ile Kutoka 22:3, kwamba mimi ni Mungu niliyotoa katika nchi ya Misri, msio na miungu mingine. Maana yake anajimwamba fai kwanza. Sasa wewe huwezi ukamwabudu Mungu vizuri kama mwilini hujafanikiwa. Ndio maana tukiimba hapa tukaanza kurushusha Roho Mtakatifu anashuka, tunalia. Niliwaambia siku ile, vilio vingi ni vya njaa. Kweli mtu anapiga picha, Bwana Yesu ulinitoa Kigoma, niko hapa, sina kiwanja, kodi yenyewe hamna, nitaishije Yesu? Kwa hiyo ni kulia tu. Huwezi ukatawala, huwezi ukaishi hapa duniani vizuri kama wewe sio huna mafanikio. Na ili ufanikiwe, usitafute pesa, tafuta kusudi. Na ili umwabudu Mungu, huwezi ukasema Bwana Yesu wewe ni mwema, wakati unajua kabisa juzi uliomba kodi ukanyimwa. Huo uwema wa Yesu unakuwa umeutoa wapi? Tuseme ukweli. Tuambizane ukweli. Unamwambia Yesu ni mwema wakati una mashida kibao na umeomba wiki nzima hamna kitu. Unamwambiaje Yesu ni mwema? Tell me. Ndio maana Yesu alisema hivi, watu wangu hawa wananikiri wapi? Lakini mioyo iko mbali na mimi. Honestly, mdomoni unasema Yesu ni mzuri, lakini moyoni unajua kabisa Yesu hakusaidia chochote. Huwezi ukamwabudu, unamwabuduje? Ndio maana Yesu anasema ninajua watu wanaoniabudu wanatakiwa waniabudu katika roho na nini? Unajua kuabudu katika roho na kweli nini? Sincerely. Ukimwambia mtu ninakupenda, mdomo unakiri, macho yanakiri na moyo unafanya unakiri. Lakini huwezi kumwabudu Bwana wakati unajua kabisa una shida. Ndio maana wakati mwingine ukinyosha mkono kaanza kuabudu, Bwana Yesu wewe ni mwema, anakuja mwenye nyumba, anakuja shuleni hujalipa. Kwa kile ukiabudu ukitaka kuzama tu kodi inakuja mpaka maombi yanaisha. Mpaka unasema Bwana Yesu, leo mimi nimeshindwa kusali kabisa. Sijasali. Huo ndio ukweli. Usipokuwa mkweli uponi. Kwa hiyo ni ngumu kumwabudu Mungu, ngumu. Huna hela, unaabuduje? Yaani ukiwa na Yesu hafu na hela mfukoni, mimi nakwambia dhambi hamnaga. Dhambi zote ukichunguza dhambi zako zote ni hela. Wewe fuatilia tu, utagundua kwamba kuna sehemu hela imeisha. Ndio maana Yesu anasisitiza sana tuwe na, unaona kwenye hata ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni amesisitiza utupe leo, bila riziki hapa duniani utaabuduje?
Ya mbinguni, mambo ya mbinguni, ya mbinguni, wakati yale mambo ya mbinguni yanaathiriwa na hali ya kiuchumi. Kwa tusiposoti mambo ya uchumi, kwa sababu Yesu tulishampata. Kwa usiposoti mambo ya uchumi, huabudu. Unaabuduje? Una matatizo na mashida, moyo umejaa majanga, unaabuduje? Lakini pia ukitafuta hela pia huzipati. Kwa sababu gani? Mungu hagawagi hela, hata waganga hawagawi. Unaona, mbingu ni mbingu ya nani? Nchi amewapa nani? Hivyo unaweza kusema nchi umepewa. Huna kipisi cha ardhi hata hiki. Niwaambie ukweli, utajiri uko kwenye kumiliki ardhi. Ardhi ndugu yangu, ndio maana kupata kiwanja huwaga ni kazi. Ukimiliki ardhi wewe tajiri, hata kama una hata mia. Mbingu ni za Bwana. Nashangaa tunazitaka kila siku. Haya, bado mbinguni, mbinguni, mbingu ya Bwana. Wewe umepewa nchi. Nchi hii hapa. Hujapata hata kipande cha ardhi. Unataka kwenda mbinguni. Na nchi imetupa. Nchi amewapa wanadamu. Au wewe sio mwanadamu? Mimi nataka mfute hii hali ya kutaka kwenda mbinguni. Toeni hiyo. Hapa Bwana, tuko hapa ndio nyumbani hapa. Tunapiga kazi. Tukishamaliza Bwana anakuja. Mbingu na nchi na mbingu, nchi mpya na mbingu mpya itashuka. Itakuja pale. Ishashuka basi. Tutakuwa na Bwana. Lakini kwa sasa nchi ni yetu. So long as uko hapa, achana mambo ya kulialia kwenda mbinguni. Mbingu ni za Bwana. Ila Daudi ni hatari sana. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa watu. Hapa leo hapa hawaitaki. Anataka kwenda mbinguni. Hii ni tricky. Unataka kwenda wapi lingine? Na hii hali ya kutaka kwenda mbinguni haraka haraka, wewe jiulize. Ardhi huna. Kodi umekosa. Utaachaje kutaka kwenda mbinguni? Na mbinguni unaambiwa ni kuzuri. Lazima utataka tu. Bwana tusaidie. Hii ni cycle alichora mtumishi wa Bwana anaitwa Mugisa Mtebe. Nilimuomba niwe naitumia. Najua sisi waandishi nini huwa hatujimwambafai. Ukisoma kitabu unasema nimesoma kitabu fulani. Sawa? Hii niliipenda kwa sababu ilisummarize mambo yangu ambayo nilikuwa naamini yako hivyo. Kumbe na yeye alikuwa anaamini yako hivyo. Hii ni cycle ya kusudi la Mungu. La kwanza ni kufanyaje? Sio kuabudu, kuabudu ni kwa mwisho. Ndio maana ukija hapa ukianza, "Hey, Bwana tunakuabudu, hey, wewe ni mwema." Huwezi ukaabudu hujamiliki. Unaabudu nini? Hivi kuabudu maana yake nini? Kuabudu ni kukubali kwamba kuna kitu kiko juu yako kinaweza kukutendea lolote ambalo wewe huwezi kufanya. Sasa haitakiwi kuwa theory. Inatakiwa itendeke kwenye maisha yako. Sasa wewe unakuja kumwabudu Yesu. Ndio maana Mungu mwenyewe aligoma. Akasema, useme unanipenda wakati jirani yako unamchukia unayemwona. Alikataa. Yaani wewe jirani yako humpendi, alafu unajifanya nampenda Bwana. Unampenda umuone. Unayemwona umechemka. Kwa hiyo hiyo the same ni huwezi ukasema Bwana unampenda wakati maisha yanakupiga na huoni uhalisia wa huyo unayetaka kumwabudu. Ndio maana akasema kwanza, miliki. Kumiliki, akatupa ardhi, nchi. Hivyo hivyo tupa nchi, tunatakiwa tustawi. Kustawi, to be established. Yaani ukisimama kwenye nchi, watu wanasema unaishi, upo, jamaa yupo, unatatua matatizo. Unajua kuna raha, unajua pesa hailetagi raha. Kinacholeta raha ni pale ambapo watu wote wanajua upo. Sio, unanielewa ninachosema? Au wewe unawaza hela tu? Kama hujawahi kupata hela huwezi elewa ninachosema. Lakini kama ushawahi kuzipata hela, unanielewa? Yaani watu ukiingia hata kila mtu, ndio maana mtu akiingia kanisani wengine wanakuwaga na wivu. Mbona yeye tu anapendelewa tu? Anapendelewa tu. Yaani na yeye anataka angalau wamtambue. Sasa wanakutambua huna kitu. Watakutambua. Lazima uwe na kitu. Watu wao hawakutambui wewe, wanatambua ulicho nacho. Mimi nakwambia ukiwa unafagia sana huko kanisani, tutakujua tu.
Baada ya ibada, huyo huyo. Lakini kama unaingiaga na kutoka, tutakukumbukaje? Hamna. Kwa lazima uwe na kitu. Oh, kanisa leo wanapendelea sana. Yaani mtu mwenye hela ndo anawekwa mbele. Tunataka tuweke maskini, kanisa liendi. Lazima mwenye hela tuweke mbele. Kama unataka uwekwe mbele, tafuta hela. Watakuweka tu. Usishindane. Kama wanasema wenye hela ndo wanawekwa mbele, na wewe njoo. Ukishakuwa unatoa sadaka kubwa kubwa hapo, watakuweka tu mbele. Sasa hakuna namna. Utawekwa mbele tu. Bwana tusaidie sana. Unamiliki kwanza, then unastawi, then unaabudu. Kustawi ndio hiyo, kujifeel hujakosa kitu. Kile unachokitaka unakipata. Lazima utaingia mkanisani umevimba na hautalia. Watu ambao mambo yao yamenyoka watalia kwa sababu moja tu ya furaha ya kusema Bwana ulikotoa na kushukuru. Sasa wewe ukilia ni shida. Unamlilia Mungu shida. Shida tu. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu wetu. Huu mchoro utakuta kwenye manotes, tutajaribu kuprint tuwapatie. Kwa hiyo Mungu ndio mwanzilishi wa kila kitu. Aliumba kila kitu na tunachukua tumwabudu yeye. Lakini cha kwanza aliwapa wanadamu nchi na rasilimali. Ndio cha kwanza. Mistari ukisoma Mwanzo 1:26-28, na tumfanye mtu kwa sura yetu akatawale, waende wakatawale. Mungu alitupa kwanza nchi, halafu kwenye nchi akaweka nini? Rasilimali. Ndio maana Mungu alianza, hakuanza kuumba mtu. Vitu havikuwepo, aliweka vitu. Na Mungu ndio mjasiriamali wa kwanza. An entrepreneur wa kwanza ni Mungu. Weka vitu, amemaliza, katia mtu. Siku ya sita akapumzika. Ya saba. Baada ya siku ya sita kumuumba mtu. Sasa ukikosa hivi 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 ndio vinakupa maisha. What is life? Maisha unatoa hapa. Kwa lazima utumie rasilimali ulizonazo. Na rasilimali zinaweza kuwa ni ufahamu, mali kabisa zinazoonekana, watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa rasilimali. Utakuwa nayo, then unatengeneza maisha. Soma Wakorintho wa pili tafadhali, mstari wa 9 hadi 8, maana nimekuwa nikisema sema. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8, ili muone kwamba Mungu anataka kwanza uwe na maisha, then ndio uje uabudu. Hawezi kudai moyo kuabudu afu huna kitu.
Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Ndio.
Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Soma tena, soma tena. Msikilizeni jamani, msiandike. Sikilizeni.
Na Mungu aweze kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Mkiwa na riziki za
Za kila namna siku zote
halafu ndio mtafanya
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Huna riziki, utatenda tendo jema lipi? Lazima tutadanganya, tutatupiga figisu figisu ili mtoe pepo. Na watu vijana wanatoaga buku nyingi. Na buku hapa leo, kesho na buku tena. Kila siku na buku. Mungu anataka uwe na riziki za kila namna. Unazipataje? Ndio hapa tunajifunza. Yaani kama hauna hela duniani hapa, you will suffer. Utaumia. Una hela nchi utaumia. Hapa tukiulizana wangapi mna hela ya kutumia wiki mkikaa nyumbani, utashangaa ni mmoja, wawili, watatu, sometimes hamna. Wiki ukiongeza mwezi ndo majanga kabisa. Watu tunaishi kwa mikopo.
Mshahara mtu huwa anatandika mshahara wa miezi miwili kabla haijaja, ashaila. Yaani ashakula mshahara wa Mei na Juni na hajafika huko. Maisha gani hayo? Alafu kitoka huko mtu aliyekukopesha anakufurumua, moyo unajaa majanga. Ukija hapa utamwabudu Mungu au utamlilia Mungu? Maana kuabudu ni kumwambia, kumimina moyo wako usiokuwa na hila, usiokuwa na vinyongo, na kumwambia Bwana unastahili kuabudiwa. Wewe umeshavurugwa na kodi, utafanya hivyo? Lazima utamlilia Mungu. Na bahati mbaya Mungu hasikiagi watu wanaomlilia kwa shida. Wanasikia watu Mungu huwa anasikia kilio cha wenye haki wanaotaka msaada wa kweli. Kwamba Bwana, mimi Bwana ninataka nikutumikie, lakini mbona nashindwa. Hapo yani utamuona Mungu. Lakini unalilia kodi. Hata wapagani kodi wanapata. Tena bila kuloga wala bila kutukana. Wapagani kabisa ambao hawana Mungu. Si kila mtu ambaye hajaokoka anapata vitu kwa wizi, sio kweli. Ni juhudi tu. Mtu amesoma zake, amefanya juhudi, anapata hela vizuri tu. Sasa huyo hamjui Mungu anapata. Wewe uvivu wako unaenda kumulilia Mungu. Huwezi ukaja kuabudu kwa moyo na ibada. Haiwezekani. Mmoja tukawa tunaomba hapa, nikawa na tafakari nilivyopambana tangu 2017. Alafu nikacheki nilivyosoma soma. Mzee mimi nazaliwa na miaka 93. Nilikuwa kuwaje mpaka nimefika hapa. Nikasema Mungu wewe Bwana hauna upendeleo. Wewe Mungu ni mzuri sana. Sio eti ni shida eti jimwangalie juzi nilala njaa, nilifilisika. Si wewe mtu wa hivyo unaweza kumpenda? Mtu ambaye akija kwako ni kukulalamikia tu. Hata watoto wako, akija mtoto wako kila siku analalamika, mama wewe tujali, wewe kila siku nguo ile ile. Leo alivyo, kesho anakuja tena, hutujali, unipi chakula. Wewe utampenda huyo mtoto? Huwezi. Unaenda unalialia kwa Mungu. Eti tuna shida. Acheni hayo maombi. Siombe hayo maombi hayo, unajaribia. Mungu anapenda mtu ambaye ana akili timamu, anajijua kwamba hapa nilipo, hapa nimechemka, ni mimi Mungu, wala usiingilie kati. Hii nitapambana nayo. Kila kitu Mungu, kwa sababu nisema ombeni nanyi mtapewa. Ndio yale tunasema ask you shall be given. Haki yako itisha, ndio maana yake. Sasa wewe haki yako kodi hamna. Lazima upambane upite. Mungu anapenda mtu ambaye anajua anaenda wapi. Halafu huko nako kwenda ni kwa Mungu, sio kwa mambo yako. Leo nimeandika ujumbe nikamwambia mtu yeyote anayetumikia wito, pipe yoyote inapopitisha maji lazima ilowane. Ukitumikia wito, hela zitakuja kutumikia huo wito, na wewe una lamba. Lakini ukizitafuta hela zenyewe, ai, utakesha. Hakuna mtu anajua kutafuta hela. Hapa inawezekana na wazidi au wananizidi wachache. Ninatafuta hela wewe. Nilizitafuta. Muulize mke wangu. Kwa wiki mimi naweza nikaleta biashara, mawazo ya biashara kama 7 hivi. Na zote nazipiga, na zote sipati hela hata moja. Mpaka nikasema, mbona sasa nafanya kila kitu, hela hamna. Ndio nikafundishwa hizi siri. Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake ameandika kitu kinaitwa rat race. Rat race, mbio za panya. Panya kishaingia ndani ni mbio tu, lakini haendi kokote. Anafunga breki, ni kwenye kona. Ndio watu wengi walivyo duniani. Ni mbio za panya. 200,000 zimeisha. 300,000 zimeisha. Kwa hiyo ndio mchezo huu. Mpaka maisha unaanza kuona, tumezeeka bwana, tumezeekea katikati ya watoto. Umezeeka kwa sababu mnapiga mbio za panya. Watu waliookoka Mungu huwa anawajali kuliko unavyodhani. Hawezi kuruhusu upate hela zinazokumaliza. Hawezi. Mimi nilipata hela bwana.
Alafu nilikuwa sijaandika mpango wowote wa Mungu. Zilipukutika zote. Halafu ndio nikashtuka zilipoisha. Sijanunua hata vyombo vya muziki wakati mimi nitaka kuanzisha praise and worship. Nakumbuka zishaisha. Mali inayopatikana kwa pupa, kuondoka kwa pupa. Bali achumaye kidogo kidogo ataongezea. Zile hela nilizipata faster. Kwa hiyo zikija faster, akili haijipangi ku allocate resources kwamba hii iende huku, hii iende, hamna. Tena mimi nilipata neema. Nilikuwa na jamaa linaniambia nunua hizi, nunua hizi, nunua, nunua. Wengine wanakula tu wanafikiri zinakuja. Zikakata. Hata kiwanja mtu hajanunua. Ndio nikajifunza, kumbe Mungu anataka kama unafanya biashara uanze mdogo mdogo. Una solve challenge, unaenda hatua ya pili. Unakuwa na discipline ya kutumia pesa. Ndio maana leo nikikupa milioni 1 hapa, pap, kwa sababu nimekupa tu ya bure, utazira, hutafanya la maana. Pa, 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 unafanya vitu vya luxury, luxury, kaka, kaka, zinaisha. Zikiishaisha ndio unagundua nilikuwaga na shida la milioni 1 niweke nani tofali. Shaisha kwa sababu hukuitafuta. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kusudi, purpose. Kusudi ni kitu gani? Hii inayowafundisha hii sasa ndio inaleta hela. Usipoelewa hapa utazurura duniani mpaka unarudi mbinguni. Usipoelewa hii utakuwa mzururaji mpaka unarudi. Yaani yote niliyowafundisha yote, usipoelewa hapa kwisha. Maana hii ndio inafanya kazi kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Joti mnamjua? Joti mnamjua? Ameishia darasa ngapi? Form 4. Sawa. Mliomaliza wenye diploma na degree tusimame. Na mimi nishasimama. Wenye diploma na degree tusimame, sio mkae, tusimame. Wenye diploma na degree. Fanya nini kwani hamsikii? Sasa kwa nini hamsimami? Kama una diploma au degree simama. Simama, simama, simama kama una diploma na degree. Safi sana. Wangapi mnaingiza hela kama za Joti? Hamna hata mmoja. Haya, nawauliza swali la pili. Joti anatenda dhambi au hatendi dhambi? Jibuni kwa sauti, anatenda dhambi anachokifanya au hatendi dhambi? Kila anachokitumia alisomea wapi? Hakuna. Ninyi mliosomea vipi? Habari zenu zikoje huko mjini? Kaeni. Mmenielewa ninachomaanisha? Hatutumii talanta, hatutumii gifts. Kuna watu mmepewa karama za uongozi, wengine mmepewa karama za kuombea watu wagonjwa, wengine mmepewa karama za kuimba, wengine mmepewa huduma ya walimu kama mimi, wengine mmepewa karama ya masaidizano. Yote yametajwa kwenye Biblia, lakini mmeviacha vyote, mnatafuta shilingi. Ukitumia kipawa unawaambia shilingi ngapi wakulipe. Ukitumia profession wanakupangia. Andika hiyo, andika pointi. Ala, ukitumia kipawa chako utawaambia wakulipe shilingi ngapi. Ila ukitumia profession yako, taaluma yako, watakupangia wakulipe shilingi ngapi. Nani aliyewahi kuajiriwa akasema mimi bila milioni 2 sifanyi kazi? Hamna. Ukitumia karama na vipawa Mungu amekupa utawaambia mnilipe kiasi fulani. Ukitumia taaluma yako watakupangia. Dili za Joti sio za nchi hii. Na anachekesha chekesha tu. Vitu ambavyo tunadhani sisi ni vya kijinga ndivyo vinalipa. Wengine hapa ni madansa wazuri.
Nenda kwenye dancing academy, soma. Ukishajua dance, watu wakikusanyika, piga injili mama. Naona bwana. Wengine mmepewa vipawa vya kucheza mpira, cheza mpira, ingiza hela. Nampenda mtu mmoja alikuwa anacheza mpira anaitwa Kaka. Kaka alikuwa ameokoka yule jamaa, si mnajua? Mwenyewe alikuwa anasema it's Jesus ile tu. Ngoja niwaambie kweli. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa hii isipotee. Kipawa na karama lengo lake ni kukubrand. Kina kubrand. Kikisha kubrand, watu wanakiona kile kipawa, wanataka wakilipie ili kiwasaidie. Sawa? Kwa hiyo Joti si kwamba wanalipia kule kuchekesha kwake, wanalipia umaarufu wake. Kwa fanya wapende, wakishapenda kampuni utashangaa inakuja. Na mwanangu shilingi ngapi? Ndio milioni 300 kwa miezi 6. Ah, jamaa bwana. Alafu kwa milioni 300 natoa fungu la 10, alafu natoa sadaka nyingine ya ujenzi. Kesho dili lingine Botswana, nyingine Ghana. Ah, jamani elewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa. Kila kitu kilichoundwa kina nini? Kina kusudi. Kwa hiyo mambo ya kusema mimi nipo nipo tu, wala sidhani kama Mungu aliniumba kuna issue. Hakuna. Ni hasara sana mtu akiunda kitu kisichofanya kazi yoyote. Ni sawa sawa wewe ushinde nyumbani, mtu mzima namna hii unaunda kitu ambacho hakina kazi. Unafinyanga finyanga. Wakikukuta watu wazima watasema amechizika. Kwa hiyo hata Mungu hafanyi uchizi. Hawezi kukaa na kuumba. Tena amesema alikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Anamwambia Yeremia. Yaani Mungu afanye mchezo huo. Halafu angalia, Mungu alikujua kabla hujazaliwa, halafu ukaja hapa duniani ili ushinde Kariakoo. Unaona hiyo inakubali? Inaingia? Wewe unashinda Kariakoo. Unabangaiza. Kweli? Hamna, tumepigwa. Tumedanganywa. Mtengenezaji hufanya chochote kwa kusudi. Mungu ndiye aliyetuumba, hivyo alituumba kwa kusudi lake. Kila mtu ana kusudi la kipekee katika ulimwengu huu. Matokeo yake kila mtu ni wa kipekee. Kila mtu. Mimi wakati nimeokoka 2003 nikaa sioni future. Mimi niliokoka kwenye mkutano wa Dr. Youngren. Nikaokoka, nikawa nasoma tu mimi mwenyewe vitabu. Mimi nilikuwa napenda kusoma tangu shule ya msingi. Kwa hiyo Mungu nadhani alinipa hiyo neema. Lakini kwanza mimi niliokoka mara mbili. Niliokoka kwenye mkutano, baadaye nikaenda kwenye sinema, inaonyesha jamaa na baba yake alikuwa na dhambi wakafa, akatokea kwa shetani. Nikasema nienda kwa shetani, nikatubu tena. Kwa hiyo niliokoka mara hizi mara mbili. Wakanipa tena sala ya toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kwa sababu mimi nilihisi naweza nikatoka pale nikagongwa. Alafu nikajikuta niko motoni. Kwa hiyo nikawa na wokovu wa woga woga. Alafu nikawa sielewi yaani wokovu maana yake nini? Yaani nipo nipo tu. So mimi nilikuwa Anglikana zangu kule. Mimi ni mwalimu wa kwaya Anglikana mwaka 2000 nafundisha watu. Siku moja nikaambiwa, mwalimu omba. Najua kuomba bwana. Sijui. Kwa hiyo nimetoka mbali. Mungu unampapasa, haeleweki yuko wapi. Lakini mwisho wa siku kujua kusudi lazima utafute. Kwa sababu nimewafundisha yote hayo, mmeona. Mnufaika wa mwisho ni watu wengine na si wewe na familia yako. Ukitaka kujua kusudi, mnufaika wa mwisho wa hicho ulichoanzisha sio wewe na familia yako peke yako. Wangapi mna kusudi la Mungu? Hapo tu pointi mbili. Chali. Unasaka msosi ili mle wewe na mke wako. Kwisha. Lakini huzidi fikra na uwezo wako. Ndio kusudi lilivyo. Huwa yani ukiwaza hivi, ukishaanza kuona kitu unakiweza wewe mwenyewe na mambo yanakuwa shwari, hiyo sio kusudi. Kusudi linazidi fikra na mipango yako. Msomeeni hata kina Miles wanasema kuna makusudi mengine ni ya mtu binafsi, mengine ni corporate culture, corporate purpose. Bwana tusaidie. Kwa hiyo huzidi fikra na uwezo wako, lakini ni zaidi ya kukidhi mahitaji ya kundi fulani tu la jamii au watu. Kwa mfano, Una kusudi, lakini hilo kusudi ni kwa ajili ya kanisa la EAGT tu, hiyo sio kusudi. Au mimi kusudi langu ni kufikia Waislamu peke yake, sio kusudi. Hiyo ni mipango yako tu. Kusudi ni haliwezi likakidhi mahitaji ya jamii fulani peke yake. Bwana tusaidie. Lakini ukiliwaza mwanzoni unaweza usilielewe. Kwa hiyo mara nyingi ndio yale nilikuwa nawaambia yako ndani mwenu. Wangapi mnajisikia maisha fulani hivi moyoni lakini hayatoki nje? Nyosha mkono. Unajisikia maisha fulani fulani hivi lakini hayatoki. Hilo ndio kusudi la Mungu. Hakikisha lina hizo sifa zote. Kwa hiyo ukiwa na kusudi lipime kwenye haya mambo. Ukipima tu, isiwe kwa ajili ya kundi au jamii fulani. Mimi nimeitwa Kongo tu. Kongo tu. Haiwezekani nikawa Kongo peke yake. Kusudi ni global. Kila mtu akisikia linafaa. Kila mtu akisikia ni kwa ajili yake. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie.